Moja kati ya taarifa kwa upande wa michezo inayotrend ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck kutimuliwa, ambapo tulishuhudia uongozi wa Simba Sports Club kupitia akaunti yao ya Instagram waliweza kuthibitisha kumtimua ama kumfukuza kocha Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande mbili, yani upande wa Sven na upande wa kocha na upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi waliweza kukubaliana kusitisha mkataba wa Sven Vandenbroeck katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuzua taharuki kwa wadau wengi wa soka, kwa sababu ukiangalia Sven ni kocha anayefanya vizuri akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaweza kusema ameweza kusaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kufika mbali katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Ameweza kuisaidia Simba kufuzu hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Ni moja kati ya rekodi ambayo kocha huyu ameweza kuiandika akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini kocha huyu atimuliwe na wakati ana rekodi nzuri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia Sven ameweza kucheza mechi 55 na ameweza kupata ushindi mechi 39 na ameweza kutoa sare mechi 10 na ameweza kufungwa mechi 6 tu katika mechi 55 alizocheza, na ameweza kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, yani Vodacom Premier League, ameweza kubeba FA, yani Azam Federation Cup, ameweza kuchukua kombe la Ngao ya Jamii lile la ufunguzi wa ligi, na ameweza kuchukua kocha bora wa mwaka mwaka 2020, na ameweza kuipeleka Simba makundi klabu bingwa barani Afrika. Na watu wengi wakijiuliza ni kwa nini kocha huyu ameweza kutimuliwa, lakini huenda nilikuwa ni matakwa ya kocha yeye mwenyewe ama ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu huenda Sven alikuwa anataka kitu hiki na Simba walikuwa wanataka kitu hiki, basi wakapishana kauli na ndiyo maana makubaliano ya pande mbili yakafanyika. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia baada ya kocha huyu kutimuliwa, kuna baadhi ya makocha wanatajwa kuja kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Ibenge. Ibenge ni moja kati ya makocha wakubwa sana barani Afrika, akiwa anaitumikia klabu ya AS Vita ya kule nchini Kongo. Tunaona kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha huyu anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck. Ukiangalia ni moja kati ya makocha ambao wana title kubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia kocha huyu ana uzoefu na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika akiwa anaitumikia klabu ya AS Vita. Tunaona AS Vita na yenyewe pia wameweza kufuzu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Huenda Ibenge akaja kuchukua nafasi ya kocha huyu, kwa sababu tunashuhudia kocha huyu akiwa na AS Vita ameweza kuisaidia AS Vita kupata mambo makubwa sana. Alishawahi kutajwa kuja kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa huenda tukashuhudia kocha huyu Ibenge anakuja kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine tunaona kocha ambaye kwa sasa ameachiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ataendelea kukinoa paka pale kocha mkuu atakapotangazwa ni Suleiman Matola, moja kati ya makocha aliyekuwa kocha msaidizi, yani kwa sasa ndiye anayechukua nafasi ya kocha Sven Vandenbroeck mpaka pale kocha mkuu atakapotangazwa. Ukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa kipo katika nchi ama katika kisiwa vya Zanzibar ikiwa vinaenda kucheza yale mashindano ya Mapinduzi Cup, na tunaona kwa upande mwingine kocha Suleiman Matola ndiyo utakuwa kibarua chake cha kwanza kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama kocha mkuu, akiwa bado anasubiriwa kocha mkuu kutafutwa. Lakini tunaona kuna baadhi ya makocha, mfano Sosha tumeweza kumshuhudia, tumeweza kushuhudia makocha kama kina Villas Boas kule katika bara la Ulaya waliweza kupewa nafasi ya kuwa kama kocha msaidizi, lakini mwisho wa siku alipopewa nafasi ya kukaimu, basi tunaona makocha hao waliweza kufanya vizuri mpaka kuwa makocha wakuu wa timu. Kwa hiyo huenda ikawa nafasi ya Suleiman Matola kuonyesha umwamba wake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna klabu kama ya Gor Mahia ya Kenya kule walikuwa wanamtaka kama kocha mkuu. Sasa huenda Suleiman Matola akabakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama kocha mkuu kama akifanya vizuri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na watu wengi walikuwa wakitamani kuona Sven Vandenbroeck akiondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Vandenbroeck ameondoka na huenda tukamshuhudia Ibenge ama Suleiman Matola mmoja wapo akawa kocha mkuu, lakini kwa sasa kocha anayekaimu ni Suleiman Matola kama kocha mkuu. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi issue ya Sven kuondoka na ni nani unatamani awe mrithi wake? Je, Matola ama Ibenge? Tuambie katika section ya maoni. Asante, bye bye.